Hii application inakuja na Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili. Ukibonyeza hapa palipoandikwa KJV utaona kuna matoleo mengine mengi ya Biblia hapa, na pembeni yake kuna button ya download. Kwa hiyo ukibonyeza hiyo unapata nafasi ya kuweza kudownload. Ukitaka kusoma Biblia ya Kiswahili unabonyeza hapo kwenye Biblia ya Kiswahili, na Biblia hii pia inakuja na button hapa chini kwa ajili ya kukusaidia kusikiliza badala ya kusoma.
Mlango wa 32. Hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima,
Kwa hiyo unaweza ukaplay ukawa unasikiliza ukiwa unaendelea na majukumu yako, lakini pia hata King James Version nayo pia ina option ya kuweza kusikiliza.
Chapter 32.
And when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron and
Lakini pia uzuri wa hii Biblia ina reference pia ambazo kama fungu linarejea utaona kuna kinyota kwa mbele, na ukikibonyeza moja kwa moja itakufungulia hizo reference ambazo zinaendana na hilo fungu, na sio tu kukufungulia reference, lakini pia reference zinakuwa zimenukuliwa kabisa kama ambavyo zilivyoandikwa katika Biblia. Kwa hiyo hauna haja ya kuangalia reference alafu ukaenda ukafungua kwenye reference. Ukibonyeza tu hicho zinakuja reference pamoja na jinsi ambavyo zinasomeka kwenye fungu husika. Ya, lakini pia Biblia hii ina Strong Concordance. Strong Concordance ni kama kamusi fulani hivi ya maneno kama ambavyo yanaonekana katika lugha ya asili. Kwa mfano, nikitaka kuangalia neno said kwa mfano kwenye hili fungu la 24 na bonyeza hilo fungu la 24, kuna alama ya S alafu chini pameandikwa strong. Nitabonyeza hiyo na nikibonyeza hiyo naona kwenye fungu la 24 mafungu yote pameongezeka namba, kuna H alafu namba namba H namba namba. Kwa hiyo kwenye mbele ya said kuna H alafu ina namba 559. Nikibonyeza hiyo itaniletea kwamba kwenye lugha ya asili hili neno said ni neno gani, linatamkwa vipi, lakini pia maana zake ni zipi kama ambavyo limetumika kwenye Biblia. Na hapa chini inaonyesha jinsi ambavyo kwenye Biblia hii ya King James hili neno limetumika. Ukitaka kuondoa hizi namba urudi kwenye Biblia ya kawaida kama ambavyo ilikuwa imeandikwa, utabonyeza mahali ambapo hapana namba kwenye fungu, alafu utabonyeza hii strong hapa chini, basi utakuwa umerudi kwenye ile Biblia yako ya kawaida. Na kama unataka kusoma matoleo yote mawili ili uweze kujua kwenye Kiswahili imeandikwaje na kwenye Kiingereza imeandikwaje tofauti zake, unaweza ukabonyeza, kuna alama hapa juu imeandikwa A alafu na herufi kama za Kiarabu. Ukibonyeza hiyo inafungua haya matoleo ya Biblia. Kwa mimi nitabonyeza hili la Kiswahili, na kama unavyoona hapa tayari nina weza nikalinganisha matoleo mawili tofauti ya Biblia katika usomaji wangu. Na kama unavyoiona ukifungua sehemu ya home kuna verse of the day, fungu la siku, lakini button inayofuata ni ya read. Button inayofuata ni button ya read kwa maana ya kusoma. Kwa hiyo button hii ukifungua unaweza ukasoma. Hapa palipoandikwa jina la kitabu ukibonyeza unaweza ukabadilisha jina la kitabu. Na Biblia hii ni Biblia ya King James Version, toleo la Kiingereza la King James Version. Kuna button ya kusikiliza hapa, lakini inakuhitaji uwe na mtandao ndipo uweze kusikiliza.
Psalm 85. To the chief musician, a psalm for the sons of Korah.
Yeah, kwa Biblia hii pia inajumuisha nukuu za Roho Nabii kwa fungu lolote lile ambalo lina maelezo yake katika Roho ya Nabii. Kwa mfano hii 85:10 kuna nukuu inayohusu hili fungu kutoka kwenye kitabu cha Desire of Ages ukurasa 762, yani Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa 762 toleo la Kiingereza. Lakini ukiangalia pia kuna mafungu mengine mengi ambayo yana maelezo yake kutoka katika Roho ya Unabii, kwa mfano Zaburi 81 fungu la 11 ya kama ambavyo umeona hapo. Lakini pia kuna button nyingine inayofuata hapa, button ya search kwa ajili ya kuweza kusearch kitu katika Biblia yako, na unaweza ukachagua search kutoka kwenye Agano la Kale, Agano Jipya au kutoka kwenye kitabu maalum. Kinachofuata ni usomaji wa Biblia.
kwa mpango. Kuna mipango mingi ya usomaji wa Biblia hapa. Ukiona mpenzi mtazamaji, unaweza ukachagua tu aina ya mpango ambao unatamani kusoma, na mipango yote ambayo imekwisha kuchaguliwa ukija hapa kwenye active plan utaona. Kwa mfano kama mimi niendelee na mpango wa Psalms and Wisdom. Yeah. Button nyingine hapa chini ni hii ya mwisho ambayo ina verse of the day, alafu kuna God promises. Hizi ni ahadi za Mungu, unaweza ukazisoma na ukawa unazikariri na ukawa unaomba kila wakati Mungu aweze kuzitimiza katika maisha yako. Kuna misingi ya imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na imeelezewa pamoja na mafungu yake yote yamewekwa hapo. Lakini kama ume highlight au umeweka note, kwa maana umeweka nyongeza kwenye vitabu vyako ambavyo umesoma, utavikuta vyote mahali hapa. Application hii ina vitabu vyote vya Roho ya Unabii, na ukiingia mtandaoni utagundua kwamba Play Store hizi application ziko mbili, na katika video inayofuata tutajaribu kuangalia kwa nini ziko mbili, tofauti wake ni nini na mambo mengine mengi ambayo tunaweza tukajifunza na ipi ambayo inawezekana ni nzuri zaidi. Kwa hiyo humu kuna vitabu vyote vya Roho ya Unabii utavikuta humu, vitakusaidia sana ukiwa unasoma Biblia yako. Lakini pia kuna SDA Bible Commentaries ambazo zitakusaidia ukiwa unasoma. Kwa mfano kama labda unasoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, ukishamaliza kusoma unaweza ukaja ukasoma pia huku kwenye commentary za Roho ya Unabii zinasema nini kuhusu hiyo sura na baadhi ya mafungu. Application hii ni application kwa ajili ya lesoni, na kama unavyoiona ina lesoni nyingi kuanzia hii ya sasa hivi, lesoni iliyopita na zingine nyingi hadi lesoni ya kitabu cha Ufunuo. Yeah, kwa hiyo ukifungua application hii unabonyeza kwenye lesoni ambayo unahitaji, alafu uta click read. Na leo ni siku ya Jumapili, somo linasema imani ya marafiki. Utasoma hapo, na ukiwa unataka kusoma fungu ambalo limetajwa hapo unalibonyeza tu hilo fungu na inakufungulia Biblia moja kwa moja. Unaweza ukasoma hapo hapo pasina kuhitaji kuwa na Biblia pembeni, lakini pia ya mafungu yote unayabonyeza na unayasoma, na hapa chini unaweza ukaandika majibu ya kile ulichojifunza kwa ajili ya kuweka kumbukumbu unapokwenda kuchangia katika darasa la lesoni. Lakini pia ukirudi mwanzo kabisa hapa juu utaona kuna kia herufi cha A na kama alama fulani hivi ya Kiarabu. Ukibonyeza hapo utakuta kuna lugha nyingi sana ambazo unaweza ukazichagua na Kiswahili ikiwepo huku chini. Kwa hiyo kwa mfano kama nataka nisome kutoka katika lugha ya Kiingereza nitachagua English, na uzuri nikifungua ya Kiingereza sio tu inafanana na ya Kiswahili, lakini kuna kitu kingine cha msingi ambacho kinaongezeka hapa chini. Hii ni supplemental notes. Supplemental EG White notes. Hizi ni comment za Mama White kuhusu siku husika ambazo pia zinaweza zikawa msaada sana unapokuwa unasoma lesoni yako. Application hii ukidownload unapaswa u login kwa kutumia email yako, na hii application ni kwa ajili ya kuweka notes ya vile vitu ambavyo unavisoma au unatamani uvihifadhi. Na uzuri wa hii tofauti na notes zingine, nikiwa nahitaji kusoma notes zangu ambazo nimeziweka kwenye simu, naweza nikazipata kwa kutumia device yote. Kwa mfano kama hapa naingia kwenye laptop yangu alafu na search Google Keep kama ambavyo unaona hapo, alafu naifungua, unaona napata notes zangu zote. Kwa hiyo hii inakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unazipata notes zako zote.